Kuzungumzia mageuzi ya kiuchumi bila uwekezaji. Mageuzi ya kiuchumi maana yake lazima uwekezaji uongezeke, lazima tuende kwenye uchumi wa viwanda na makampuni haya ambayo yanakuja nje kuwekeza ni eneo muhimu. Lakini la pili ni kwamba lazima tuvutie kile kinaitwa FDI, Foreign Direct Investment, kwa maana ya mtaji kutoka nje. Kwa hivyo ili uvute mtaji lazima ukaribishe makampuni kutoka nje. Tatu, tunahitaji kuvutia teknolojia. Teknolojia katika mataifa ambayo yameendelea, na moja ya taifa bila shaka ni taifa la China. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya msingi sana. Na la mwisho kitu kinaitwa mtaji, ambayo nishasema capital. Bila capital mpya huwezi kukuza uchumi. Kwa mambo yote ambayo tunafanya, jitihada zote hizi zinalenga kwenye kuleta mageuzi ya kiuchumi ili hatimaye uwekezaji ukikua tutazalisha ajira hapa Tanzania na vijana wetu wapate kazi. Muhimu ni kwamba kupitia taasisi zetu ikiwemo TIC, mwaka kama mnakumbuka tumefanya ziara nchi nzima kuhamasisha Watanzania kuchangamkia fursa za uwekezaji. Na kwa kweli tunapozungumza wawekezaji wanaojitokeza Watanzania bado ni wengi sana, na makampuni mengi ya Kitanzania yanajitokeza. Kwa hiyo nitoe wito Watanzania wafanyabiashara na wawekezaji wachangamkie fursa za wageni kama hawa ili washirikiane, watengeneze partnership ili watapata mtaji, watapata teknolojia. Kwa hivyo tumeweka utaratibu mzuri. Wewe Mtanzania kama una ardhi, tunakuunganisha na makampuni haya binafsi kutoka nje ili mshirikiane. Wewe una mtaji wako ardhi, yeye ana mtaji kutoka nje, fedha na teknolojia, mnashirikiana kwa ajili ya kuweza kufanya uwekezaji. Nadhani jambo la
Leo kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini China, lakini pia na taasisi ya sekta binafsi TPSF pamoja na wenzetu wa taasisi ya maendeleo ya biashara nje TanTrade, tumeandaa kongamano la uwekezaji na biashara baina ya Tanzania na China. Na kongamano hili ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na China. Na leo pia tumepata nafasi ya kuwa na ugeni wa Mheshimiwa Balozi wetu wa Tanzania nchini China, ambaye ameambatana na ujumbe wa makampuni 100 kutoka China ambao yamekuja kutafuta fursa za uwekezaji kwa kushirikiana na wenzao wa Tanzania. Na sisi kama kituo cha uwekezaji kwa kushirikiana na wenzetu wa TPSF ambao ni taasisi mwamvuli ya wafanyabiashara na wawekezaji nchini, tumewaalika wawekezaji 100 wa Tanzania ili waweze kukutana na wenzao kutoka China. Na lengo ni kwamba biashara watakazoanzisha na uwekezaji watakaofanya uwe wa mashirikiano kati ya wenzetu kutoka China na wenzetu wa Tanzania. Na wawekezaji hao wamekuja kwenye sekta kadhaa. Sekta ya kwanza ni sekta ya nishati, wanaangalia uzalishaji wa vifaa pamoja na bidhaa zinazofanikisha umeme wa jua au solar power. Lakini pia tunao wawekezaji kwenye sekta ya viwanda, wamekuja kwenye viwanda mbalimbali vikiwemo viwanda vya bidhaa za ujenzi, viwanda vya usindikaji vyakula ikiwemo kahawa pamoja na katani. Lakini pia wamekuja wawekezaji ambao wako kwenye sekta ya ujenzi wenyewe, makampuni, lakini pia sekta pamoja ya madini. Na katika maeneo haya Watanzania pia na wenyewe tumewaalika ili waweze kufahamiana, washirikiane, waanzishe makampuni pamoja na kufanya uwekezaji kwa pamoja. China ni moja ya nchi ambazo zina mitaji mikubwa duniani, na sisi kama kituo cha uwekezaji tunawatambua na kuwapa kipaumbele kama wawekezaji muhimu nchini ambao wakishirikiana na Watanzania wanaweza kutuletea matokeo makubwa sana kwenye uchumi wetu. Wawekezaji kutoka China wanakuja kwenye sekta nyingi, ikiwemo viwanda, ndo sekta ambayo inaongoza na ni nchi kubwa ambayo inazalisha bidhaa nyingi duniani, na wanaposhirikiana na Watanzania pia wanazalisha bidhaa ambazo zinahitajika hapa nchini kwetu. Lakini tunaona pia wakiingia kwenye sekta za usindikaji ikiwemo usindikaji wa mazao ya kilimo, lakini pia sekta zinazohusu ujenzi, vifaa vya ujenzi, kuzalisha bidhaa ambazo zinafanikisha ujenzi, lakini pia ujenzi wa majengo ya kibiashara ambao kwa Kiingereza tunaita commercial real estate. Hizi ndio sekta kubwa ambazo tunaziona wawekezaji kutoka China wanakuja kuwekeza.
Naitwa Tito Josia Nombo, ni kaimu mkurugenzi idara ya ukuzaji biashara kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Kimsingi majukumu makubwa ya TanTrade ni kukuza biashara kama tulivyosema, na mimi kama mkurugenzi wa ukuzaji biashara ni kwamba tunalo jukumu la kuhakikisha tunasimamia, lakini pia na kuratibu shughuli zote za maonesho, makongamano, mikutano ya kibiashara yani B2B, lakini pia na misafara ya kibiashara. Kwa hiyo katika msafara huu wa kibiashara wa ndugu zetu kutoka China, sisi tunahusika moja kwa moja kwa kushirikiana na ndugu zetu wa TIC ambao wao kazi yao kubwa ni kukuza uwekezaji, lakini sisi jukumu letu ni kukuza biashara.
Na tunafahamu ya kwamba biashara na uwekezaji ni kitu kimoja. Mwekezaji ndio mfanyabiashara na mfanyabiashara ndio mwekezaji. Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi tunakuwa kama partners na TIC kuhakikisha tunaendeleza biashara pamoja na kukuza uwekezaji katika maeneo. Lakini TanTrade katika hili ni kwamba kama jukumu letu la msingi tumekuwa pamoja na TIC kuhakikisha kwamba tunafanikisha kongamano hili, lakini pia tunakuza biashara kwa kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaokuja nchini baada ya kuzalisha wanahitaji kupata masoko. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba fursa za masoko wanazijua ili kusudi waweze kupata masoko ya uhakika ya bidhaa wanazozalisha Tanzania.